Moto mara ya pili, natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, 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 moto kwa mara ya tatu, anza kuchomeka na wewe kwa jina la Yesu. Moto ikuchome, moto ya Bwana, moto ya Bwana ikuchome kwa jina la Yesu. Ninajua nyinyi ni wengi na mumemtesa ya kutosha, kwa hivyo mumemfunga, mwanze kumfungua haraka, mwanze kumfungua kila kitu chake mlichofunga, mwanze kufungua haraka. Nasema na wewe shetani, anza kumfungua haraka, fanya haraka, sina wakati wako. Nasema mfungue kwa jina la Yesu. Wewe mfungue, fungua yeye mahali ulikomuweka pale, ninamtoa, ninamtoa hapo majini, ninamtoa, ninamtoa hapo baharini, ninamtoa kwa jina la Yesu. Hakuna kifo itakayomupata, hakuna kifo itakayomupata kwa jina la Yesu. Ninamtoa, anamtoa, ukatae, ninamtoa, ukatae, ninamtoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nasema ninamtoa, ninamtoa kuzimuni, ninamtoa kuzimuni, ninamtoa baharini, ninamtoa baharini. Huyo sio wenu tena, huyo sio wenu tena, katika jina la Yesu. Haya, wanaume wa nguvu, shikeni yeye hapo, iko vita, si mchezo. Unamfinya mdomo, wacha kumfanyia hivyo. I command you devil, ninakuamurisha ondoka. Ah, ninakuamurisha, ninakuamurisha, ninakuamurisha kuanzia sasa, nguvu zako ninaimaliza, nguvu zako ninaimaliza, ninaimaliza nguvu zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nguvu zako namaliza, nguvu zako ninamaliza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu zako namaliza kwa jina la Yesu, nguvu zako namaliza kwa jina la Yesu. I command you to die now. I command you to die now. I command you to die in the name of Jesus. I command you to die. Loose her now. Loose that body. Ah, sikiza. Mumekuja wangapi? Mumekuja wangapi? Mumekuja wangapi? Ah, mumekuja wangapi? Uko peke yako? Wewe ni nani? Wewe ni nani uko na nguvu?
Eliza.
Eh?
Eliza.
Eliza. Haya, nyamaza. Kimya, raka. Nasema nyamaza. Unajua mahali uliko? Eh? Haya, kwanza wewe Eliza, chukua uchawi yako, chukua uganga yako, chukua ilamu yako zote na uende kuzimu. Umesikia? Ah, nyamaza. Umesikia? Umesikia? Nasema na unanuka vibaya, toka kwake haraka kwa jina la Yesu. Sitaki kusikia hewa yako. Umesikia?
Sitoki.
Unatoka.
Sitoki.
Kwa nini utoki? Kwa nini utoki? Ah, kwa nini utoki?
Nataka akufe.
Kwa nini? Kwa nini akufe? Kwa nini akufe?
Simpendi.
Kwa nini umpendi? Wewe ulimuumba. Wewe ulimuumba umpendi?
Ni wangu.
Eh?
Ni wangu, ni mtoto wangu najua.
Kama umpendi mtu, mbona unasema ni wako? Kwa nini unasema ni wako?
Nataka kufe.
Najua ulimpeleka baharini. Kwa hivyo ninamfuata pale baharini na nina moto.
Nani alikwambia?
Ah, sikiza. Najua ulimpeleka baharini. Ulimpeleka baharini, si ndio?
Bado.
Eh?
Bado.
Ah, sikiza, ulimpeleka baharini. Sasa namtoa kwa moto na kwa radi ya Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninatuma malaika pale baharini na kumng'oa huyo binti kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninamng'oa, ninamng'oa pale baharini kwa jina la Yesu. Ninamng'oa na ninatuma malaika wa upanga, ninatuma malaika wa moto, ninatuma malaika wa moto ikamtoe pale baharini katika Jina la Yesu, katika jina la Yesu, bahari ikachafuka, bahari imechafuka, maana Yesu ameingia, Yesu ameingia. Haya, wewe unakufa kwa jina la Yesu. Wewe umeshindwa, wewe umeshindwa, wewe umeshindwa kwa jina la Yesu. Wewe umeshindwa, umeshindwa. Kwa nini?
Kuna kitu uko nayo wewe.
Wewe nasema wewe, nakuuliza wewe, huyu amekuwekea nini?
Eh. Nini uko nayo sasa? Eh?
Amekuwekea nini?
Nani?
Kwa nini unamfuata?
Huyu.
Eh. Kwa nini unamfuata?
Sitaki kaoleke.
Eh?
Ni ukasichana kwangu. Sitaki kaoleke.
Hataki aoleke.
Eh.
Eh?
Huyu ndiye anashikilia familia yote.
Anashikilia familia.
Usimtoe hapa, nataka kakufe tu siku.
Sasa sikiza.
Nisaidie.
Sikiza.
Nisaidie tukaue.
Nasema sikiza, eh? Ah, sitaki vita vyako, nyamaza. Umenisikia? Kwa jina la Yesu wa Nazareti, nyamaza. Yesu yuko hapa kukomboa kila mtu.
Ai, hata mimi ni pastor.
Umenisikia? Kwa hivyo sasa ninakutumia Yesu wa Nazareti.
Ai. Gani ndio?
Ninakutumia Yesu. Ninakutumia Yesu.
Jaribu uone.
Eh?
Jaribu uone.
Haya sawa.
Eh.
By the power of Jesus.
Haya, nyamazeni. Inueni mikono yenu juu. Hawa mshikilie. We chunga, naweza kukuuma. Wanaume mshikilie hapo. Inueni mikono yenu juu. Anasema tumtumie Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu, uliyeumba mwanadamu ukamuweka kwa sura na mfano wako, ukatutuma kama watoto wako Mfalme, kukomboa kila roho ambayo shetani alikuwa amenyang'anya watu wako. Kwa hivyo leo hii, Mungu wa Israeli, wewe mwenyewe ndio mwenye vita, wewe mwenyewe uliyeshinda kifo, ulishinda mauti, ukashinda laana, ukashinda na shetani, ukamnyang'anya ufunguo, akatoka pale kuzimuni. Bwana, ulisema ya kwamba chochote tutakayemfunga hapa chini, Bwana, hata na mbinguni imefungwa, na chochote tutakayemfungua hapa duniani na mbinguni imefunguliwa. Kwa hivyo Bwana, ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, huyu shetani ambaye amefunga wanadamu, huyo adui ambaye amefunga watoto wako wakamtesa muda mwingi, leo hii Bwana ninakuita sasa, kama unavyoishi kwa utatu wako, ninakuita Bwana, ukateremuke kama moto, ukateremuke kama moto, ukateremuke kama radi, ili Bwana kukomboa watoto wako, kukomboa watoto wako waliofungwa na shetani, waliowekwa baharini, waliowekwa baharini. Baba, ninaingia pale baharini na kwa moto na kwa mamlaka ulionipa, ninang'oa kila kazi ya shetani, ninang'oa kila roho ya giza, ninang'oa kila pando la shetani, ninang'oa kila silaha ya shetani na kuvunja madhabahu yake, na kuvunja madhabahu yake, na kuambia shetani, kuanzia sasa kazi yako umeshindwa, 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 maana moto wa Bwana umeshuka juu yako, moto wa Bwana umeshuka juu yako. Na hivi ninatangaza malaika wa moto, natangaza malaika wa moto, natangaza malaika wa moto, nikashuke sasa, nikashuke sasa, nikashuke sasa, nikashuke sasa, kubomoa kila roho ya shetani.
Yesu Kristo aliye hai.
Hauna nguvu ya kumtesa wewe, roho ya majini, ninakuamurisha ondoka haraka, ondoka haraka, enda mpafu, enda haraka. Wewe mjinga, ondoka haraka. Ulifikiria huyu ni wako? Ulifikiria ni wako? Fungua haraka, fungua haraka. Yesu anakushika. Fungua yeye hapo chini, nasema fungua yeye hapo kwa jina la Yesu. Nasema fungua haraka na uende na usirudi tena hapo. Achilia haraka na uende. Enda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unafikiria hiyo ni nyumba yako?
Unafanya nini? Unafanya nini hapo? Unafanya nini? Nasema na wewe Lucifer, unafanya nini? Kwa jina la Yesu enda. Na kutangazia enda kuzimu na usirudi hapo tena. Roho ya nyoka na majini wote mwende kuzimu na msirudi. Ninakutuma malaika wa moto, malaika wa moto. Mara ya kwanza moto, mara ya pili moto kwa jina la Yesu, mara ya tatu kauka na ukufe kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Toka kwa hiyo kiuno, toka kwa hiyo kiuno haraka, toka kwa hiyo kiuno.
Chukua mizigo.
Nasema toka kwa hiyo kiuno haraka, Toka kwa hiyo kiuno.
Chukua mizigo. Chukua mizigo.
Aya, kwa kiuno haraka, ondoka. Kwa hiyo kifua toka kwa jina la Yesu. Toka kwa hiyo kifua.
Chukua.
Toka kwa hiyo kifua nasema, na usiamuke hapo. Ondoka haraka. Ondoka, nasema ondoka. Ondoka wewe, nasema ondoka. Enda. Uenda, moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo, enda.
Chukua mizigo.
Moto ndio hiyo, enda. Enda, moto ndio hiyo. Moto ikuchome kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yako.
Kwa jina la Yesu.
Chukua.
Kwa jina la Yesu. Wewe mama mchawi ondoka. Kwa jina la Yesu.
Sanya virago vyako. Fanya sadaka za mwisho ukiondoka. In the name of the Lord.
Huyu ni mchawi alitumiwa. Fanya haraka na uende.
Waite wote. Waite wote. Waite wote. Waite wote. Waite na majina.
Hiyo uchawi yako toa haraka.
Waite wote. Waite wote. Waite wote. Leo ni kwisha.
Hiyo roho ya nyoka uliopanda
Leo ni kwisha. Waite wote.
Shika haraka na uende.
Wasanye wote. Kusanya wachawi wote. Kusanya
Enda.
wote.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo yapate kibali mbele zako, Ee Mungu, Ee Mungu, Ee Mungu, Ee Mungu,
Unichunguze, ujue moyo wangu.
Ee
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima na kutoka anga ya kuzimu.
Ujue
Wewe ni mwana wa kila mfalme. You are a daughter in kingdom.
Ee
Be free and free.
Inua sauti yako
In Jesus' name.
Ee Ee Mungu,
Amka mama. Unichunguze,
ujue moyo wangu.
Ee
Maneno
maneno
ya kinywa
ya kinywa cha
mawazo
na mawazo ya
ya yapate kibali,
yapate kibali mbele zako.
Ee Mungu, Bwana umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kulala kwangu,
Umelifanya wazo langu tokea mbali, umepepeta kwenda kwangu na kuondoka kwangu, umeelewa na njia zangu zote.
Ee Mungu,
Ee Mungu,
Mikono zetu juu. Father, in the name of Jesus, I speak healing. I speak breakthrough. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. We command you now to gain back your conscience in the name of Jesus. Amen. Mwamshe. Nasema,
Asante,
nasema,
asante,
oh, nasema, ewe Mungu, oh, nasema, Yesu nasema,
asante,
nasema,
asante, ewe Mungu wangu.
inua tu mikono yako. Oh, nasema,
Asante,
nasema,
asante,
nasema asante Baba.
asante, ewe Mungu wangu.
Hakuna,
Mungu kama wewe,
hakuna,
Mungu kama wewe,
hakuna,
Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
tena wewe ni
Alfa na Omega,
oh, wewe ni
Alfa na Omega,
wewe ni
Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Baba, kwa jina la Yesu tunasema asante kwa kazi njema ambayo umefanya siku hii ya leo. Watoto wako Bwana wamejinyima wakakuja kukutafuta wewe, na ulisema kwa neno lako, Mungu yeyote ajaye kwangu utampokea. Asante maana umedhihirisha upendo wako katikati yetu, umeponya magonjwa yetu, umetujaza na Roho Mtakatifu, na Bwana umetufunika kwa damu yako. Asante Mtakatifu. Kuna mtu hapa analia kwa sababu ya mtoto. Mtoto ametafuta mtoto miaka mingi. Thank you, Jesus. Piga magoti yako hapo chini. Basi nataka tumzunguke huyu. Songa songa huko kidogo hapo. Wachungaji mkuje. Tumzungushe. Kuna mwingine kando na huyu? Kuna mwingine? Anaweza, anaweza Bwana.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
Unashuka, unashuka, unashuka. Let us all pray because of our one. Wacha sisi wote tuombe kwa sababu yake, tuombe sote. Ambia tu Mungu kwa sababu ya mtoto, kwa sababu ya umbu lake, aliyekumbuka Ana, aliyekumbuka Penina, aliyekumbuka Penina alipochekelewa na wanadamu, walipodhihakiwa, akadharauliwa, akatemewa mate, akaitwa majina kama tasa, akaitwa majina zote. Leo hii Bwana, niko mbele zako kwa sababu ya mama huyu. Bwana amelia muda mwingi kwa sababu ya baraka ya mtoto. Wewe uliyemleta kwenye madhabahu haya, iwe kumbukumbu ya kwanza siku ya leo ya kwamba Bwana alipokuita wewe Mungu ulionekana, alipotafuta mtoto Bwana wewe ulimfungulia. Baba, ulipomfanya upya katika jina la Yesu Kristo, ninajua ya kwamba Bwana wale watesi wake wako macho kwa sababu ya kuwinda baraka yake, kwa sababu ya kuwinda nyota yake. Lakini usiku wa leo ninaomba ya kwamba Bwana, kama kuna nguvu alizomtumiwa katika tumbo hii, kama kuna nguvu si zako katika umbo huu, kama kuna nguvu ambazo Bwana wajini waliweka, kama kuna maroho zilishikwa, kama kuna anga iliyotegwa kwa sababu ya kinyume ya mama, kama kuna ushirikina, kama kuna damu iliyomwaga, Baba yangu, katika jina la Yesu ninaamurisha damu ya mwana kondoo, ninaamurisha damu ya mwana kondoo, ninaamurisha damu ya mwana kondoo, ninaamurisha damu ya mwana kondoo ambaye inaweza kusafisha maisha ya mtu, ambaye inaweza safisha maisha ya mtu kuanzia hivi sasa, ikaanze kumsafisha, ikaanze kumsafisha, ikaanze kumsafisha, ikaanze kumsafisha, ikaanze kumsafisha. Natangazia Bwana, kama kuna nguvu zote ambazo si ya kiungu, katika jina la Yesu ikaanze kuondoka, ikaanze kuondoka kila roho ya giza, kila majini, kila mapepo ya damu ya ukoo, kila mapepo ya damu ya ukoo, kila majini walioshikwa, kila mapepo ya damu ya ukoo, ninawakamata kwa jina la Yesu, ninawavuruga kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho na nguvu za giza uliokaa kwenye hii tumbo, ninatangaza moto. Wewe roho ya makina mababu, roho ya watu waliokufa, watu waliokufa bila kupata watoto, ninakamata anga yenu, ninavuruga anga yenu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho ya majini, kila maroho ya watu waliokufa, ninaharibu mambo yenu, ninaharibu mambo yenu katika jina la Yesu. Wewe uliokamata nyota yake, nyota ya kizazi, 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 ninaamurisha mwanze kuondoka, mwanze kuondoka, mwanze kuondoka. Mnaokaa kwenye tumbo, ninawasha moto kwenye hii tumbo, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto, nawasha moto kwenye hii tumbo. Itabarikiwa, itabarikiwa. Aliyekumbuka Penina, uliyekumbuka Penina, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wewe kizazi, nimekushika mateka kwa jina la Yesu, anza kufunguka, anza kufunguka. Baba uliyekuwa na huruma na wanadamu, muonee huruma siku hii. Kama mtumishi wako nimesimama mbele zako na nimeweka mikono yangu juu yako, panguza machozi haya. Leo hii akiamuka hapa awe na ushuhuda siku na tarehe kama ya leo, kama uishivyo Bwana, iwe kumbukumbu kwa uliyetoa aibu ya Penina, Ana kuchekelewa.
Yes. Yes. Yo.
Baba, hata huyu Bwana unaweza mkumbuka.
Yo.
Asante Yesu. Watesi wake sasa wapate aibu, watesi wake sasa wapate aibu katika jina la Yesu. Waliomuita majina ya tasa, ninawarudishia kwa jina la Yesu.
Ninawarudishia kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Huyu si tasa tena, huyu si tasa tena.
Yes. Jina la Yesu Kristo.
Amebarikiwa, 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 amebarikiwa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Nenda kwa amani.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Asha, tupangie tu viti tuokoe muda.